Jambo afande.
Jambo, una shida gani?
Nimekuja kuripoti juu ya taarifa ambayo uliniambia nikamtembelea afande Ndele.
Vipi hali yake?
Amesema ya Jumatatu tutajumuika naye kazini.
Naulizia hali yake.
Anaendelea vizuri.
Afande Po, leo unaonekana una heshima sana kwangu. Haujawahi ni treat hivi tangia nimefika hapa.
Nisamehe afande.
Afande Po, unapaswa kuijua mipaka yako. Mimi ni mkuu wako wa kazi, afu mimi ndo mlezi wa kituo hiki chote na askari wote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi ndo ninayeandika ripoti zenu. Itakuwaje mimi nikikuandikia wewe ripoti mbaya kwamba uheshimu viongozi wako?
Itakuwa mbaya sana juu yangu.
Ni vyema kama umelitambua hilo. Vipi, ulijaribu kumhoji Ndele kama ana ushahidi wa kesi ya Gabi?
Hapana afande.
Sawa, umefanya vizuri kuto kumhoji. Nadhani Jumatatu atakaporipoti tutamhoji kwa pamoja. Unaweza kuendelea na kazi.
Afande.
Oh. Mm. Mm. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa haki sawa. Kisonyonge wangu sininyanyase. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine? Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka. Nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengine. Haki, haki, oh haki, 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 oh haki, haki. Mm, mm, mm. Wengine wanapoteza uhai kwa kudai haki zao. Oh. Wenye madaraka wanatumia mabavu kuchukua haki zao. Oh. Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka. Nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengine. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine?
Oya wauni.
Eh, mwanangu pati.
Leo kuna chochote kitu mwanangu, si unajua ile.
Vile mshua mwanangu. Mimi mwanangu wewe ni familia yangu sana.
Uhakika mwanangu, si unajua tunachokipata ile. Hii hapa hii.
I'm alive mwanangu.
Oya finyia hii hapa hii mwanangu, uhakika.
Au sio? Mwanangu pia kuna swala moja hivi, yaani mimi ambao waga nalikubali sana kutoka kwako. Tangia mwanangu umejipata zile, si unajua? Mwanangu hujai tutenga wala kutukataa wala kutukataa mchizi. Kwa hiyo mimi naamini tu ni Mungu haina no kwa mshua sema.
Nyie familia yangu, si unajua siwezi kuwakataa.
Live mwanangu.
Hii hapa hii. Oya, hii hapa, hii hapa hii. Oya sasa.
Oya pia usiwaze. Ila kuna kitu kimoja umezingua mwanangu. Mwanangu umekuja na mtoto mzuri huyo hapa, afu dakika za mwisho utambulisha mwanangu, hapo inakuaje labda?
Mama yenu yule, si unajua?
Au sio?
Hakika, si unajua?
Uko na mamdogo. Zauriane familia yetu.
Uhakika.
Haina noma.
Oya, next time.
Vile haina noma.
Haina no.
Hii kweli oya. Wazee. Yaani huyu mchizi mimi ni mtu ambaye naamini sana yani. Yaani tangia mwanangu amejipatia yuko safi, lakini je tutenga tunaishi naye safi. Si unajua zile. Oh, haina noma, lakini sema sio mbaya au vipi? Tuendelee tu kuishi safi.
Umeona?
Vipi sasa tukamalizia ile show, tukapiga ule mchongo tupige tili la.
Ah, ile show.
Tukamalizie mshow.
Eh, mwanangu hapo
Sikilizeni kwanza nyie, eh. Sio kila siku ni mambo ya show. Kila siku tunaanza kazi, hapana. Eh? Haya. Kwa mfano leo tuna vyanzo hapa mfukoni. Mimi naenda kufanya nini? Ngoja kwanza mimi nikamwagilie maji kwanza.
Ah, kwanza kuja namba.
Wewe mshua.
Kilambe. Ah, vitu ni hivi vya kuanzia.
Tuna vichenji sio? Tuna vichenji. Oe. Tutaenda kujua mbele au vipi? Afu ule mchongo chukuli namna gani tunamali? Zile.
Pamoja basi. Moja. Sawa.
Baby, kwenu ni Uswazi?
Huko ndo chimbuko la mme wako sasa. Inabidi uzoee.
Vichochoroni. Lakini baby, kitendo hiki kimeugusa vikali sana moyo wangu. Hauna kikubwa, lakini kidogo ulichopata unakula na wengine wasiojiweza. Umeongeza nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu. Hata sijui umewezaje kuyafanya yote haya.
Mama, ni lazima nikumbuke nilikotoka. Unajua nimeishi maisha magumu sana toka utotoni mwangu. Na haya maisha ninayoishi sasa sikuwahi kuwaza hata siku moja kama nitakuja kuishi.
Pole sana Patrick. Inaonekana umepitia maisha magumu sana. Lakini nashukuru Mungu, hayo maisha yamekuwa kama historia kwako.
Tuombe Mungu iwe hivyo.
Ishakuwa hivyo Patrick.
Unajua mama, maisha yana mfumo wa kupanda na kushuka. Wale watu unaoona pale si watu tu, bali ni marafiki zangu ambao nimekuwa nao toka utotoni. Nilitamani sana kuwasaidia zaidi ya kile nilichowapa, lakini kazi yangu hainiruhusu kufanya hivyo, na hata nilivyofanya vile ni makosa.
Pole sana. Maisha yako yametawaliwa na mafumbo. Kila kwenye maongezi yako lazima nipate fumbo. Lakini pole, sikuwa nikiyajua yote haya baby.
Usijali, kwa kuwa nimeapa kutoka moyoni mwangu kwamba hata kitokee kitu gani siwezi kukuacha. Basi taratibu utayajua mengi kuhusu mimi.
Asante baby.
Leo nimekutembeza, nimekuchosha.
Umenichosha yani makorongo.
Ndio inabidi ujifunze sasa. Haya, tangulia hapo sije ukajikwaa.
Jeni. We Jeni. Jeni.
Oh. We vipi, mbona kushtuana?
Amenipigia.
Wow, usiniambie unanitania tafadhali.
Sikutanii. Amenipigia akajitambulisha. Upo. Nikamwambia nina mteja. Wakati huo nishamalizana na mteja.
Ehe, ikawaje?
Nikakata simu, baadaye nikampigia baada ya dakika hizo 5. Nikamwambia kama ana muda tuonane jioni Eras Inn Hotel. Na wala hajabisha.
Hii imekaa poa sana. Kwa hiyo inakuwaje?
Nadhani mpango ni ule ule au una wazo jipya?
Hapana, sina wazo, ila naogopa. Nawaza endapo ataugundua mpango wetu.
Sio rahisi. Na hata kama atagundua, nitajua namna ya kucheza na akili yake.
Asante sana kwa kunisaidia ili kuokoa ndoa yangu.
Umenisaidia sana Jennifer. Wacha na mimi nilipe hili kama fadhila.
Kwa hiyo umepanga kuvaaje?
Hilo inabidi tulijadili Shosti. Inabidi asiposhawishika kisheria, basi ashawishike kiupande mwingine. Maisha ni kuwa na plan A na plan B.
Hey, mara pap amekubana umetoa mzigo.
Awe, sio rahisi. Yaani mtu sina hisia naye nianze kujirahisisha? Huo utakuwa ni umalaya tu.
We Melina wewe, kwani hujawahi soma machapisho yanayohusu wapelelezi? Inatokeaga ndani ya kazi. Mimi naona huu mpango wa pili tuue tu.
Jennifer, kwa hiyo hauniamini?
No, nakuamini. Basi yaishe. Haya, karibu, andae chai.
Niambie Lisa.
Poa, mbona kinyonge?
Ah. Afu mwanamke mbona kama ueleweki? Wewe si jana tu umetoka kuniambia kwamba mimi nisiwe na kuchangamkia na kushawishi.
Ah, Gerald, muogope Mungu wako. Mimi sikusema usiwe unanichangamkia, bali nisema vile unavyonisifiaga mara kunishawishi tudu ndo uache. Sikusema uache kunichangamkia bwana.
Sasa shida mimi hivyo ndivyo ambavyo nikichangamka anakuwa. Sasa nisipochangamka ndo napoa kama hivi.
Haya bwana, tuachane na hayo. Mdoni amenicheki amesema washa simu.
Simu ndogo.
Ah, Lisa. Yaani ndio nakumbuka sasa hivi kwamba simu nimeiacha nyumbani.
Ila Gerald, unachomoa betri rafiki yangu. Umeanzaje kusahau simu wakati unajua kabisa leo angetaka muwasiliane? Shauri yako lakini.
Sasa tunafanyaje hapo mwanangu? Tunafanyaje? Jaribu kumwambia kwamba mimi nimesahau simu au mwambie mimi sipatikani.
Wewe unataka niambie mimi nije dukani eh?
Ah. Sasa Lisa unavyosema hivyo kwamba wewe haujawahi kusahau.
Huwa nasahau lakini sio mambo ya muhimu bwana. Mie nipo busy, utajua mwenyewe. Kama uende kuifuata au upotezee.
Ah, sikia kitu kimoja, huko ni kunibwaga sasa. Kama vipi wewe mwambie Mdoni kwamba mimi sipokei simu au mwambie sipatikani. Kwa sababu mimi namba yangu ya simu kubwa hana, kwa hiyo kivyovyote hawezi kunicheki.
Wewe unataka niambie mimi nije dukani eh?
Sikia bwana Lisa, hawezi kukwambia wewe uje wala hata usiwaze, wewe mpange.
Haya poa.
Ah, Lisa.
Toka hapa bwana. Ushaanza ushetani wako, kwa heri.
Linda.
Abe.
Njoo mdogo wangu.
Abe kaka.
Asubuhi niliongea naye yule dada. Tumekubaliana tukutane hela si hoteli jioni ya leo.
We, hotelini?
In case kama kuna chochote kibaya kitatokea kwa upande wangu, hii utaitumia kama ushahidi.
Kaka, mbona kutishana tena? Kwa nini waze bali itakutokea?
Wanadamu sio watu wa kuamini kwa asilimia zote. Sifahamu mpango wake ni upi kwangu.
Sawa. Lakini kaka, mimi moyo wangu unagoma kabisa wewe kwenda huko. Kwa mfano kaenda kwa baya lote litakutokea. Ah, kaka usiende bana.
Nilifikiria kufanya hivyo, lakini nikaona kama sitaonana naye, ina maana sitajua mpango wake ni upi kwangu. Kwa kuwa tayari nimeshamtilia shaka, nitajua namna ya kujilinda.
Sawa. Lakini usiende hivyo kaka. Hoteli ya maana ile ujue.
Wengine wanapoteza uhai kwa kudai haki zao. Oh. Wenye madaraka wanatumia mabavu kuchukua haki zao. Oh. Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka. Nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengine. Haki.
Hujaonekana.
Sina uhakika bosi.
Mwenendo wa kazi vipi?
Ni mapema sana kusema naweza kuwa na taarifa za kuaminika. Nadhani nahitaji muda zaidi. Kuna nuru naiona. Mwenendo sio mbaya.
Unapaswa kuwa makini sana, kwa sababu ukishitukiwa tu tutakuwa tumeharibu kila kitu, na mpango lazima ukamilike kabla likizo yako haijaisha.
Lakini kuna muda napatwa na hofu kila nikifikiria sana.
Mimi ningekuwa mwoga nisingekuwa na haya maisha unayoniona nayo leo. Duniani tunaishi muda mfupi sana. Sasa ni chaguo lako kuishi kwa muda mfupi kwa raha au kwa shida.
Sawa, naendelea na kazi.
Chaguo zuri. Shika hiki kiasi cha pesa, kitakusaidia.
Ni juzi tu umetoka kunipa pesa. Hazijaisha bado ninazo.
Pesa haijawahi kumtosheleza mtu. Huna biashara wala makazi. Kazi niliyokupa itumie kama fursa. Sawa? Ashika.
Nashukuru sana bosi. Naahidi kukupa mrejesho mzuri baada ya kukamilisha kazi.
Usaliti ni adui wa nafsi yangu. Kuwa upande wangu kama tulivyokubaliana, na usijaribu kumwambia mtu yoyote.
Usijali, naahidi kuwa mwema kwako.
Kila la heri.
Lisa, yani umekuja umenuna, hata ukinuna kosa mimi sio la kwangu, utakuwa unanionea bure tu. Kama unavyojua nimeshakwambia mimi nimesahau mama.
Lakini Gerald, mimi si nilikwambia kwamba nikimwambia upatikane ataniambia nije hapa kazini kwako? Yaani mimi niachage kazi zangu kwa ajili ya ujinga wako ji?
Hayo ndo yale yale ya kwangu ya kukataa kufunga duka kwa ajili ya safari, ndio kilichokukuta wewe. Sasa wewe hiyo kazi ndio inayokupa mshahara na imekupa ofisi. Ungekataa basi tuone.
Muone kule.
Naona ushanielewa. Niambie, amesemaje?
Ameniambia nikifika nimpigie ili uongee naye kupitia simu yangu.
Sawa, mpigie.
Amekata. Ina maana mazingira hayaruhusu. Yaani mimi ndo nachoka. Unakuta natoka tu nafika kazini kwangu amenipigia. Yaani hii yote sababu ya uzembe wako ji.
Lisa, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Kama ukinuna unapoteza kabisa uzuri wa asili yako. Eh? Tabasamu basi.
Ebuko. Wala hata unishawishi kwa maneno yako. Mimi nimenuna.
Umenuna?
Hivi Gerald, hivi unajua una hatari wewe? Hivi unataka tukimbie huu mji? Hivi unajua mwenzio kuna siku nitashindwa kuvumilia. Hebu kwanza mimi ndo niondoke zangu hapa. Maana naona huyu shetani wako anataka kunizidi nguvu.
Hilo.
Kwenda huko.
Oh. Mm. Mm. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa haki sawa. Kisonyonge wangu sininyanyase, napambana mpate haki yangu, Nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine?